Days after bringing on board key ODM members to his cabinet, President William Ruto has indicated his plans to bring on board more leaders from the opposition to help his administration come up with hybrid solutions to Kenya's challenges, especially on the economic front.
Wacha tutengeneze hii serikali kubwa kabisa, kila mtu akuja hapa, si ndio? Hata wale wako nje nitawaalika tena waongezeke. Ndio sasa tukuje tuulizane maswali. Hii madeni ambayo tulikopa kama Wakenya 1.1 trillion tunalipa kila mwaka, tutapanga namna gani?
Trilioni 1.008 inaenda kulipa interest rate ya madeni ambayo sio wewe ulichukua. Iko bilioni nyingine 250 ambayo inaenda kulipa pension.
The president spoke on Friday when he toured Tiaty and Eldama Ravine constituencies in Baringo County, where he commissioned a series of development projects in education and water sectors. Here he emphasized on the need for political leaders to close ranks and work together.
Hatutaki mashindano, malumbano, vita dhidi ya viongozi. Sisi wote tunataka tuungane, tufanye kazi ambayo itafaidi wananchi wa Kenya. Lazima tupange sheria mpya ya kukabiliana na mambo ya ufisadi. That way we can have a great country that we can all be proud of and belong to.
The president reiterated his commitment to deliver his campaign promises to Kenyans, reiterating on the importance of the Social Health Insurance Fund, whose implementation has become a hot potato.
Community health promoters watusaidie kusajilisha Wakenya ndio tuwapangie mambo yao ya afya so that we can make sure that health is a right as is required of us as a government.
The president assured communities living in the Kerio Valley and surrounding areas of enhanced security to deal with insecurity menace occasioned by cattle rustling.
Tutajenga permanent barracks hapa. Tutakuwa tuna train wanajeshi hapa. Tutakuwa tuna train polisi hapa. Na wale wanafikiri ya kwamba ati tutakuwa hapa alafu tuondoke, fikirieni tena, hatuondoki mpaka hii dunia ikae salama.
Mnakubaliana na sisi hapa tuleta amani? Sasa hii ni MOU mbele ya rais. MOU mbele ya nani?
Ruto underscored that stepping up security will pave way for changing the face of the region by attracting more investors.
Hii investment tunataka kuweka hapa Silale, investment tunataka kuweka hapa Paka ya mambo ya geothermal, ndio tunataka tuwe na viwanda hapa, ndio tuajiri watoto wenu na tuondoe umaskini, nyinyi mupate ajira, tubadilishe West Pokot, tubadilishe Baringo, tubadilishe Tiaty, tuwe na sifa mpya ya mambo mazuri ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
Ken Gashuhi, KTN News.
Deputy President Rigathi.